Lakini kubwa leo tunataka tutoke kwenye engo nyingine, suala la kuimarisha mfumo wa utoaji huduma za afya katika nchi yetu. Kwa hiyo leo nilitaka tu tuzungumzie jitihada ambazo serikali inazichukua katika kuimarisha utoaji wa huduma za afya, na moja ya misingi mikuu ya utoaji huduma za afya tunaangalia rasilimali watu katika sekta ya afya. Na kwa upande wa rasilimali watu leo napenda kuwatangazia Watanzania kwamba tumepata kibali kutoka Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora kwa ajili ya kuajiri madaktari 1000 ambao tutawapanga katika vituo mbalimbali vya serikali vya kutoa huduma za afya. Na mgawanyo wa nafasi hizi ni kama ifuatavyo. Madaktari 610 watapelekwa Ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa kwa ajili ya kutoa huduma katika hospitali za wilaya, vituo vya afya. Na sasa hivi kama mnavyofahamu, katika vituo vya afya pia tumeweka madaktari. Kwa hiyo sio kwamba madaktari wataishia tu katika hospitali za wilaya, lakini pia watafanya kazi katika vituo vya afya. Na madaktari 306 watapangwa katika hospitali za rufaa za mikoa ambazo tunazo 28. Kwa hiyo mkipiga mahesabu ya haraka haraka, angalau kila hospitali ya rufaa ya mkoa itapata angalau madaktari 10. Lakini pia tutaangalia hospitali mkoa upi una uhaba mkubwa wa madaktari. Sio kwamba tutapeleka wote kwa uwiano sawa. Tutaangalia kwanza mzigo wa magonjwa katika mkoa husika, idadi ya wagonjwa wanaohudumiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa, lakini pia tutaangalia upatikanaji wa huduma za afya kwa vituo vingine vya serikali na visivyo vya serikali. Taifa Muhimbili tutaweka madaktari 40, hospitali ya Benjamin Mkapa madaktari 20, taasisi ya mifupa Muhimbili madaktari 10, taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete madaktari 7 na taasisi ya saratani Ocean Road madaktari 7. Na nisisitize kwamba madaktari hawa 1000 ni utekelezaji wa ahadi ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambayo aliitoa tarehe 20 mwezi wa pili wakati alipoongea na madaktari na watumishi wa afya nchini. Kwa hiyo nafasi hizi tayari Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya ameshazitangaza na tumetoa muda wa kuanzia jana hadi tarehe 20, tarehe 10 watu wote wawe wameomba. Na Katibu Mkuu ametoa maelekezo maombi yawe online. Yoyote ambaye atatuma kwa njia ya posta maombi yake hayata chakatwa. Lakini kama tulivyoeleza, mwenye maombi haya yote yatumwe kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya. Na sambamba na hilo, tunafurahi leo kuwatangazia Watanzania kwamba serikali kupitia Wizara ya Afya kwa kushirikiana na taasisi ya Benjamin Mkapa tunaendelea kuimarisha huduma za afya nchini kwa kuhakikisha upatikanaji wa rasilimali watu. Kwa hiyo kwa kupitia pia ufadhili wa Benjamin Mkapa ambao wanapewa fedha na Global Fund for HIV, TB and Malaria, tukiangalia kuanzia mwaka 2018 hadi Februari 2020 tumeweza kuajiri watumishi wa afya 461 ambao wanatoa huduma sehemu mbalimbali nchini kwenye hospitali, vituo vya afya na zahanati zilizo katika mikoa 12 ya Kagera, Mwanza, Geita, Simiyu, Mara, Shinyanga, Kigoma, Tabora, Katavi, Dodoma, Songwe na Kilimanjaro. Na katika mwendelezo wa kuongeza rasilimali watu katika sekta ya afya, tunapenda kuwatangazia Watanzania kwamba tunaajiri watumishi wengine wa afya 307 na hawa mchakato wa ajira umekamilika. Lengo kuu la zoezi hili ni kuongeza nguvu katika sekta ya afya, na ndio maana nikasema hebu leo tusizungumze corona kwa sababu bado magonjwa ya TB yanaendelea katika nchi yetu. Jana ilikuwa ni siku ya kimataifa ya Ya TB. Na kwa mujibu wa taratibu hatusemi kwamba corona sio mbaya, lakini takwimu zinaonyesha watu 70 wanafariki kila siku nchini kutokana na kuugua ugonjwa wa TB. Lakini kuna malaria, kuna HIV. Kwa hiyo bado tunaendelea kuimarisha misingi, mfumo wetu wa utoaji huduma za afya. Kwa hiyo watumishi hawa wa afya 307 ambao tumewataka kuanzia tarehe 23 hadi tarehe 27 wawe wameripoti katika maeneo waliopangiwa, wataenda kufanya shughuli mbalimbali za kupambana na maradhi ya ukimwi, kifua kikuu, malaria, lakini pia tutawaongeza sasa jukumu la kushughulikia mlipuko wa ugonjwa wa corona ambao umeibuka katika nchi yetu. Wataalamu hawa tayari tumeshawapanga katika mamlaka za serikali za mitaa 68 katika mikoa 11, mikoa ambayo itanufaika na watumishi hawa 307 wanaofadhiliwa na Benjamin Mkapa kupitia ufadhili wa Global Fund ni Mwanza wanapata watumishi 34, Shinyanga watumishi 33, Mara watumishi 43, Simiyu watumishi 51, Geita watumishi 30, Kagera watumishi 34, Katavi watumishi 41, Tabora watumishi 43, Dodoma watumishi 27, Arusha watumishi 10 na Kigoma watumishi 42. Na watumishi hawa 307 wamegawanyika katika kada zifuatazo: kada ya wauguzi wenye cheti watumishi 59, wauguzi wenye diploma watumishi 30, maafisa tabibu 73, maafisa tabibu wasaidizi 100, wataalamu wa maabara ngazi ya cheti 25 na wataalamu wa maabara ngazi ya diploma 20. Kama tulivyosema, wanaenda kufanya shughuli mbalimbali za kuimarisha utoaji wa huduma za afya. Na hawa wataalamu wa maabara tunafikiri pia ndani ya siku chache zijazo tutashusha pia huduma za kufanya vipimo vya corona vya awali, self tunaita rapid test, itakuwa ni vipimo vya awali. Kwa hiyo ndio maana tumeongeza pia idadi ya wataalamu wa maabara. Hivyo basi napenda kuwahimiza wataalamu wote ambao wamepangiwa maeneo ya kufanyia kazi kuripoti mara moja itakapofika tarehe 27 Machi ambayo ni kesho. Kama hawajaripoti tutachukulia kwamba wamekataa kupokea, kukubali ajira hizi, tutawapangia watu wengine. Lakini pia kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI tunapenda kuhimiza mamlaka zilizopangiwa watumishi hawa kutoa taarifa ya kuripoti kwa watumishi hawa ndani ya siku 14 kuanzia sasa kwa taasisi ya Benjamin Mkapa, na pia kumwandikia katibu mkuu wa Wizara ya Afya kupitia makatibu tawala husika. Nimalize kwa kusema kuwa kwa Wizara ya Afya pia kwa kushirikiana na taasisi ya Benjamin Mkapa tupo katika hatua za mwisho za kukamilisha ajira za wataalamu wengine wa afya 80 ambao hawa tutawapanga katika hospitali za rufaa za mikoa 10, na watumishi hawa wanatarajiwa kwenda kufanya kazi katika hospitali za rufaa za mikoa ya Shinyanga, Mara, Geita, Simiyu, Bukoba, Kigoma, Tabora, Dodoma, Katavi na Mwanza. Kwa hiyo hawa pia hawatakuwa madaktari kwa sababu tayari tuna madaktari 1000 ambao tumepewa na Mheshimiwa Rais. Kwa hawa watumishi 80 katika mikoa hii 10 watakuwa ni wakada nyingine za afya, lakini watafanya kazi katika hospitali za rufaa za mikoa. Mwisho nitoe shukrani zangu za dhati kwa taasisi ya Benjamin Mkapa, Dr. Ellen Mkondia, tunakushukuru sana kwa ushirikiano mzuri ambao unasaidia katika kuimarisha mifumo ya sekta ya afya nchini. Na kwenye hili ndio maana nataka kusisitiza, hatuna shida serikali kufanya kazi na mashirika yasiyo ya serikali, lakini wajikite kwenye vipaumbele vya serikali. Tumechoka na semina na matamasha na mikutano isiyo na maana ya kila siku. Kwa hiyo nitoe wito pia kwa mashirika yasiyo ya serikali kufanya kazi zao za kuimarisha mifumo ya afya kwa kuzingatia vipaumbele vya serikali, na vipaumbele vyetu sisi tunavifahamu. Kwa mfano, sasa hivi kuna mlipuko wa ugonjwa wa corona. Tulitegemea kwamba shirika lisilo la serikali moja lingesema, Mheshimiwa Waziri, sisi tunaenda Kagera kwa ajili ya kutoa mafunzo ya IPC, Infection Prevention and Control. Tunaenda kutoa mafunzo ya jinsi gani ya kuongeza, ya kujilinda watumishi. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa NGO, najua nyingine zinafanya vizuri, lakini kwa kweli tunafurahi kazi ya Benjamin Mkapa, kazi yao inaonekana na inagusa vipaumbele vya serikali. Sio semina watumishi wanahangaishwa, capacity building, capacity building, capacity building is too much. Tuelekeze fedha kutatua changamoto za wananchi ambao wengi wanataka kuona nikienda hospitali nakaa muda mfupi wa kumuona daktari, nitahudumiwa, nitapata vipimo, nitapata dawa na kuimarisha. Mwisho ni washukuru sana wafadhili wetu, Mfuko wa Dunia wa Kupambana na Ukimwi, TB na Malaria, kwa fedha ambazo wamezitoa kwa serikali kupitia Benjamin Mkapa, na sisi tunataka kuahidi kama serikali fedha zote ambazo wanatupatia zinatumika katika maeneo ya vipaumbele vya nchi yetu. Asante.